Meli ili ifanye biashara kwa faida ni lazima ilete mzigo na ipate mzigo wa kuondoka. Kwa hiyo moja kati ya mambo tumeyafanya makubwa ni kuhakikisha kwamba katika bandari ya Dar es Salaam kuna mzigo mkubwa ambao unatakiwa kusafirishwa nje ya nchi. Hili moja kwa moja linalazimisha meli nyingi zije katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo jambo hilo ni la neema, lakini kunakuwa kuna changamoto ambazo nitaelezea mikakati tulionayo ya kuhakikisha kwamba kutoka gati 12 ambazo tumekuwa nazo toka tumepata uhuru, sasa tutaelekea vipi kuweza kuwa na gati zaidi ili hii neema ambayo tunayo sasa hivi basi iendelee kuwepo, kwa sababu kama mnavyofahamu meli moja inayokuja katika bandari ya Dar es Salaam inazalisha ajira nyingi sana, sio kwa shughuli za kibandari, lakini usafirishaji mzima, lakini katika masuala ya kodi, haswa mafuta yatakayotumika kusafirisha mizigo hiyo, lakini maeneo yote mizigo itakayopita, zipo shughuli za kiuchumi zinazofanyika kutokana na mzigo ambao umekuja katika bandari yetu hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa lile la tozo, tumekuwa na tozo zinazoendana na hali ya soko na mahitaji ya mteja mmoja mmoja. Mamlaka imekuwa ikipitia tozo zake mara kwa mara na kushirikiana na wadau katika kuhakikisha mamlaka, na naposema mamlaka nasema ni TPA, inakuwa na tozo shindani. Mfano, kupunguzwa kwa tozo za shehena kwa nchi za Zambia na Malawi. Tunafanya hivi tukielewa kwamba ni bora umpunguzie mteja gharama anazolipa bandarini, lakini atakodisha malori mengi sana ambayo malori ya kampuni ambazo zinalipa kodi yatakayosafirisha ule mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kongo, Zambia au nchi nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya kila wakati. Jingine ambalo tumelifanya pia ni kuimarisha ofisi za kimasoko zilizo nje ya nchi pamoja na kufungua ofisi mpya. Ofisi za mamlaka ya usimamizi wa bandari zilizo nje ya nchi zinatoa fursa kwa TPA kusogeza huduma kwa wateja wake huko walipo bila kulazimika kuja Dar es Salaam. Na ofisi hizi sio tu zinaunganisha, lakini pia zinatusaidia kusikiliza wadau wetu walio katika nchi hizo. Katika mwaka 2023 TPA imeweza kuzindua ofisi mbili katika nchi ya Zimbabwe na Malawi, pamoja na kuongeza ofisi nyingine katika mji wenye madini huko DRC ambapo na wateja wengi wa bandari ya Dar es Salaam unaitwa Kolwezi, na hivyo kufikisha idadi ya ofisi 8 ambazo ni za mamlaka ya usimamizi wa bandari zilizo katika nchi nyingine. Tuna ofisi Uganda, tuna ofisi Burundi, Rwanda, DRC tunazo 2, tuna Zambia, Malawi pamoja na Zimbabwe. Na tunakoelekea tunategemea kufungua pia katika nchi jirani ya Kenya. Lakini jingine, ushirikiano na wateja na wadau wa bandari. Mamlaka inaamini kuwa huwezi kufanikiwa katika utendaji usiposhirikisha wateja na wadau. Hivyo TPA imekuwa na utaratibu wa kushirikiana na wateja na wadau kwenye shughuli mbalimbali kupitia vikao, kampeni za kimasoko, vitaifa na kimataifa, ili kuhakikisha huduma zinakuwa bora si tu bandarini, lakini pia katika shoroba hizi corridor. Mfano ni vikao vya PIC, ni Port Improvement Committee, lakini pia vikao vya Central Corridor, ushoroba wa kati. Vikao hivi vinatuwezesha kukutana na wadau mbalimbali, wanatueleza yale wanayoona ni mapungufu, basi tunayafanyia kazi kwa pamoja, lakini pia tunakubaliana kubadilisha mikakati yetu mbalimbali ambayo inapelekea bandari zetu kupata wateja zaidi. Ingine ni kuanza kwa matumizi ya bandari kavu ya Kwala. Hii inavutia wateja kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mamlaka iliweka mikakati tofauti ikiwepo kuongeza muda ambao mzigo unaweza ukakaa bila kulipiwa tozo za kuweka mzigo bandarini kufikia siku 30 kwa mzigo wa ndani, lakini siku 60 kwa makasha yanayokwenda nchi jirani. Lakini vile vile kupunguza gharama za kusafirisha mzigo kwa njia ya reli kutoka bandari ilipo ya Dar es Salaam mpaka kufikia eneo hilo la bandari kavu ya Kwala iliyopo eneo la Ruvu, mkoa wa Pwani. Niseme tu sasa kwamba pale mteja ambapo ana uhakika kwamba hana fedha za kulipia mzigo wake kwa haraka, basi tunampa nafasi ya kutoa mzigo wake Bandari ya Dar es Salaam unapelekwa mpaka katika bandari kavu ya Kwala. Pale unaweza ukakaa siku 30 bila kutozwa gharama zile za kutunza mzigo, storage charges. Na hili tunalifanya ni kwa lengo kwamba la kuhakikisha shughuli zetu za bandari basi zina support au zinasaidia wafanyabiashara. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo tungependa mueleze Watanzania kwamba tunayo bandari ya kavu ya Kwala ambapo kwa wale ambao wanaona kwamba mzigo wao utakaa muda kabla ya kulipiwa kodi, basi wanaweza wakasema tunaomba mzigo fulani upelekwe katika bandari ya Kwala, na swala hilo tumekuwa tukilifanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.